Unaendaga kwa Mungu, unaenda kumsihi, petition, kumlilia na kumsihi. Unamwambia Mungu tafadhali, sema Mungu tafadhali, niondolee hiki kikombe. Mungu tafadhali, nipatie kazi. Sema kwa sauti, Mungu tafadhali, badilisha hawa watoto wetu, niondolee hiki kifungo. Hiyo ndio inaitwa kuomba. Are we together? Hiyo ndio inaitwa kuomba. But there is something else watakatifu tunafaa kuelewa. Sema to declare. Bwana asifiwe. Kutangaza huwa unarudi kwa neno, unaangalia ni nini Mungu amesema, wewe unatangaza hiyo yenye Mungu wako amesema. Sijui kama umenielewa. Hiyo sio kuomba, ni maombi. Ndio vile huwa tunasema ni maombi, lakini kile umekuja kufanya ni already kukubaliana na kitu Mungu alishatangaza. Are we together? Tunaweza enda kotini, tuende tuanze kuambia judge, tafadhali sema turudishiwe shamba. Hiyo ni maombi. After amesema basi nimesema mrudishiwe shamba, munatokaga kotini, munaenda sasa munaanza kutangaza kile ambacho judge amesema kotini. Haleluya. Nani ameshika? Sasa already tunajua Mungu kile amesema na kimeandikwa kwa neno, hicho huwa kinatangazwa. Unakuja unasimama kwa hiyo hali, unaiambia vile Mungu anasema. Nani ameshika sasa? Unasimama kwa hilo jambo, unaliongelesha, una declare kile Mungu amesema. Umenipata? For example, wakati ambapo pastor amekuwa akituhubiria, ametusomea Zaburi ilikuwa 92. Ilikuwa 92? 92? Hebu copy paste hiyo, copy upaste kwa hii slide. Copy hiyo verse uiweke hapa 92:10. Inasema aje? Kwako inasema aje kwa Bible yako? Nikufunze jinsi ya kutumia mamlaka. Niliwaambia wachungaji hakuna kitu kubwa zaidi ya neno wanaweza kukufanyia. Kukuombea tutakuombea, lakini neno lisipoingia ndani yako kusaidika ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Lazima likuingie. That's why I major on teaching, ndio mtu ajielewe. Bali kwa sauti, bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Hii ni kitu unaenda kuomba ama ni kitu imefanyika? So hii hauendaki kuomba, unachukuaga Biblia unaanza kuitangaza, ama unasema Mungu ulituma Pastor Dan leo na ulikuwa unajua nitakuwa kanisani, akuje aniambie kutoka leo pembe yangu imeinuliwa. Sasa unalitumia hilo neno likiwa la mamlaka, si kuomba tena, ushajibiwa. Sasa ni kutumia hayo majibu ya judge, unaanza kuyatumia kwa mwenye alikuwa ameshika shamba. Unamwambia na kotini tumeambiwa toka hapa, chukua vitu vyako uende, kwa sababu tumeambiwa. Sijui kama unanielewa. Tayari tumeambiwa pembe yetu ndiyo iko juu. Ebu sema ninatangaza. Rudia, sema natangaza. Pembe yangu imeinuliwa kama pembe ya nyati. Ninatangaza na kufundisha, sema ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, nimepakwa mafuta, mafuta mabichi. Hiyo si kuomba, hiyo ni already kitu umepatiwa. Ni kama pesa iko kwa mfuko, unaenda kununua nayo kitu, already umepatiwa. Maombi ni kuomba upatiwe. Mungu, sina kitu kwa mfuko, anakupea. Alafu unaenda kutumia mamlaka ya pesa kwa duka. Unaambia mwenye duka, leta hii, leta hii, leta hii, kwa nguvu za pesa nimepatiwa. Sasa tumepewa neno likiwa kama currency ya kiroho. Sijui ni hali gani unapitia. I'm very charged. Wakati pastor akiongea nilikuwa namsikia na frequencies za ndani sana. Hallelujah. Ati unaweza simama kwa jambo na uliambie hata kabla tuombe, hii already tunajua vile Mungu anasema. Hapa hata kabla tuanze kukaa njaa ati tunafunga, hii already tunajua vile Mungu wetu anasema. Hapa amesema hii pembe imevunjwa.
Hii pembe imewekwa chini na pembe yetu imeinuliwa. Hiyo ndio inaitwa kudeclare. Ni nini unasikia kudeclare? You don't declare your own things, you declare scripture. Hapo ndio watu wengi hupotelea, wanasema si nilitangaza na haikufanyika. Ulitangaza vitu zako. Lazima utangaze kitu koti imetangaza. Koti ya mbinguni inasema aje? Kwa hiyo mambo unapitia, neno la Mungu linasema aje? Amen. Umeielewa? Kwanza maombi tumesema ni nini? Eh? Maombi ni kusihi. Maombi tunakuja kusihi. Oi, tafadhali Mungu. Hiyo ndio Yesu alisema, ingia kwa chumba cha ndani, eh? Wewe peke yako na Mungu. Muongee na yeye ukimsihi. Aki Mungu ninaomba ukajanipea ndoa mwaka huu. Aki Mungu ninaomba. Alafu Mungu na yeye anakujibu. Akisha kujibu unaanza kudeclare kile amesema. Are we together? Ndio munielewe, sema, sema kuamuru. To declare. Amen. Hii Wakristo wengi wanaitumia vibaya na inawaletea vita za kiroho. Kwa sababu nitafunza siku nyingine, lakini I want us to do it today. Ile ni ya kufanywa. Hii Wakristo wengi wanaitumia inawaletea vita kwa sababu wanaitumia bila kuelewa. This is a level of authority. Hii ni mambo ya kifalme. Are we together? Hii ni mambo ya kifalme. Unapogundua, unapofika mahali sasa pa kuelewa Mungu amekutuma kwa jambo, sasa hapo ndipo huo unaanza kufanya amri, unaamurisha. Are you together? President anaweza simama na aseme, na nimeamurisha kutoka leo hizi nyumba zibomolewe na kuwekwe barabara hapa. Ameongea sababu ako kwa mamlaka. Umenielewa? Joshua alipojua mamlaka yake alisimama na akaamurisha na akasema, na kutoka leo kusiwahi jengwa mji unaitwa Jericho tena. Hizo ndio neno linasema Mungu alimwambia Jeremia, wewe nimekupatia mamlaka ya kung'oa, kuvunja na kuharibu. So ukivunja hakuna pepo itakuuliza swali, uking'oa hakuna pepo itakuuliza swali. Hapo ndio unakujaga kwa mtumishi na akiwa anajielewa anasimama anasema, na nimetangaza kutoka leo hakuna mazishi kwa kina huyu tena mpaka wakati Mungu atasema. Praise God. The moment you begin to walk in authority, wewe ikikulemea kabla upate hii elimu mingi ya kiroho, ikikulemea wewe kujaga. Unakuja unaambia apostle, kwani uliitwa apostle bure? Hii mafuta umemwagiwa, hebu tangaza. Hebu sema. Hebu declare. Hebu decree. Declarations wewe unaweza jifanyia. Declarations you can make for yourself. Kwa sababu ni kusoma neno ama kurefer kwa neno lilihubiriwa. Unasema, oh, na si tulihubiriwa hivi leo na mimi nikaamini, basi nimetangaza itakuwa hivi. Are you together? Kudecree hiyo tutafunza tu wakati kuna time nzuri, but kudecree sasa ni mambo ya kifalme, ni mambo ya mamlaka. Let's not go into that right now. I want us to go into hii ya katikati. Okay, wacha nikupe mfano mwingine unielewe. Elijah alipiga magoti kuomba mvua inyeshe. Akaomba mara ya kwanza hakuna majibu. Mara ya saba akaona kawingu kametokea. After that aliachana na maombi, akaingia kwa kutangaza, akasema kimbia uambie Ahab. Enda ukaambia Ahab, nasikia sauti kubwa sana ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali kuna mambo tushaombea na Mungu ameshasema yes, na ikaandikwa kwa neno lake. Hayo ndio mambo unaanzaga unasikiza na mtumishi ametumwa na nini kwa madhabahu leo. Unasikia pastor mwenye amehubiri leo ametumwa atuambie pembe ya maadui imewekwa chini. Si itawekwa, imewekwa chini. Unajua hili neno ni kubwa, si angesoma anywhere else. Lakini for today ameambiwa enda utangaze kwamba na pembe za maadui zenye zilikuwa zinazuia mjengee Mungu, zinazuia mupanuke panuke pande zote, zinazuia muinuke kimaisha. Hizo pembe Sasa hapa urudingi tena kuambia Mungu, oi Mungu, niondolee wale wananiombea maombi machafu. Unachukuaga neno, unaenda ukitangaza kwa hao wanaomba hayo maombi machafu. Unasema na fulani nimekuona unanikimbiza sana, na kutangazia lile neno lilihubiriwa kanisani leo, na ninakwambia Mungu wangu amesema pembe yako imevunjwa. Unakuja na mamlaka ingine gani? Na mwenye koti ya mbinguni amesema kusipatikane nira yako kwa shingo yangu. Nani ameshika sasa? That's how hiyo sasa ndio maombi yenyewe. Hata tukikuja hapa kanisani hatuwezi sema enda hebu enda ukaongee pembeni. Hiyo tunaombaga sisi wote juu au mwenye ako hapo ana declare yake, wewe una declare yako. Nani ameshika ndani? Praise God. Alafu mtumishi naye anasimama, ana make a decree. Anasema na ninatangaza kwa mafuta ya Mwenyezi Mungu, yeyote ambaye ameamini hili neno leo kanisani, maadui zenu hawatainuka tena, na tumeiweka ikiwa sheria katika ulimwengu wa kiroho. Mwenye kuamini hiyo inakuwa sasa ni mamlaka inamtetea. Praise the living God. Hallelujah. Kuna dada nimeona pale alienda hospitali akaambiwa akiwa na mimba ya miezi 3, akaambiwa huyu mtu, vile tumbo yako iko, uko na uvimbe mbaya sana. Akaambiwa mimba haiwezi pitisha miezi 3. I think hata iko imefika miezi 3. Akaambiwa haiwezi fika miezi 3. Sasa wakati alienda akarudi amefadhaika. Nikamwambia na mimi nakutangazia nikiwa pastor wako, wacha hiyo miezi 3 utabeba mpaka mwisho. Akapita mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, kurudi hospitali daktari wakashangaa. Ai, wakamwambia hatujaiona hivi, lakini hata hivyo itabidi tutoe huyu mtoto mapema. Dada akarudi kwa madhabahu. Akarudi, ni bibi ya Asha mmoja hapa, Judy yako ni bibi ya ule brother. Akarudi hapa tena kwa madhabahu. Akakuja akasema ilikuwa Tuesday, Pastor, daktari wameniambia nijiandae, mimba iende itolewe juu mtoto hawezi grow zaidi ya hapo. Nikamwambia nami natangaza, kama ni Mungu amekupatia huyu mtoto, huyu mtoto tuna declare utamzaa normal. Ai, kurudi hospitali daktari akamwambia normal haiwezekani. Akarudi mara ya mwisho, nikamwambia sasa nami natangaza Mungu atashangaza madaktari. Ziko nani anakumbuka juu ilikuwa hapa mbele ya watu, si gizani. Ako wapi? Ako wapi huyo dada? Isikae kama ushuhuda wa uongo. Ako wapi? Judy weko. Nimekuona ukienda kunyonyesha mtoto nikakumbuka. Ako wapi? Mzee wake ako wapi? Kimbia hapa hapo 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 watu waone pastor. Kitu nasema ni hivyo. Kitu nasema ni hivyo. Wakati walienda hospitalini, wanaenda kufanya operation, katoto pa saa hii katoto ndiko wako kazima. I decree and declare in the name of Jesus. Kama wewe umekuja Jesus Winner ukiamini Mungu aliye hai, unaamini kuna Mungu hubadilisha mambo, wale wanawaroga wawekwa chini yenu, ni amri ya neno la Mungu. Wale walisema hakuna kuolewa wawekwa chini. Ninatangaza ikiwa amri ya Bwana, hiyo ni mafuta ya Mungu iongee. Kile kilimea kwenu kinawatesa, king'olewe na kiwekwa chini ya miguu yenu. Hiyo ndio inaitwa declaration. Bwana asifiwe. Sorry, inaitwa decree. Ni amri na tumetangaza. Joshua alisimama akaenda akakanyaga mawe ya Jericho, akasema na vile hii mji imebomoka, ninatangaza nikiwa Joshua, mtu atajaribu kujenga hapa tena, akianza hivi mtoto wake mchangani, akijikaza kumalizia, mwishowe atazika mtoto wake wa mwisho. Hey, miaka ikapita 500 na kukakuja mfalme mmoja akaamua kujenga ile mkuta, akakutana na maneno ya amri inasema ukidhubutu. Na mimi nakwambia mwenye atadhubutu. Mimi nakwambia mwenye atadhubutu. Unajua kuna ule ananiamini, kuna ule anajua mimi ndio pastor wake. Na mimi nakwambia kwa mafuta ya Bwana, wale wanawarogaga kwenu wako chini ya miguu yenu. Haleluya. Kuna siku ya mafundisho, lakini kuna siku kama hii. Mimi nasema wale wanawakanyagiaga breaks, watoe miguu kwa hizo breaks, watoe miguu kwa hizo breaks. Wale ambao wanasimama kwa milango yenu hii wiki, kuanzia leo jioni, kuanzia leo jioni, waanze kufyekwa na kutolewa kwa njia. Haleluya. Hiyo ni decree ya Mungu. Tumeambiwa ati kuinamishwa, hauwezi ona mbali, unaonaga kukopa, unaonaga kuisha, kumbe ni juu umewekwa hivyo. Lakini Mungu akisema pembe yenu nimeiinua, pembe yenu nimeiinua, sema Bwana ameinua pembe yangu. Hiyo Ndio kutangaza. Nataka mshike hii, utaombaga sasa ukipepea. Haleluya. Gasha, yule amekanyaga brakes zako, hiyo miguu itavunjwa kwa jina la Yesu. Yule ameshika milango yenu, yule ameshika mlango wako, yule ameshika mlango wangu, yule ameshika mlango wa Apostle, mlango wa Pastor Dan, mlango wa Pastor Arafat, mlango wa Pastor Presson, mlango wako wewe. Nasema leo kwa mamlaka ya neno la Bwana, wawekwe chini. Sema wawekwe chini.